Kama uko na imani
Niata orng'ash toondamunot,
na uko na wasiwasi kwa mafikira,
hautapokea kile ambacho unahitaji.
niming'amu ina toki niyieu tenkishui ino.
Ukiangalia Yesu vile alivyokuwa akifanya,
Tenidol apa imbaa naasita Enkai, Biblia
nejo Biblia kila mahali tenedamisho iltung'anak toltau
inasema hata watu wanapofikiria kwa roho
neyiolou airoro nejoki anyoo naji ng'ashing'ashitata ntae toltau lino,
na wanajuana, mbona wao wasitasita ndani ya roho?
ya kwamba mawazo kake enintobir kewon toondamunot tenkai, hakuna kitu iko na shida mbele.
Nchere ndamunot. Lakini ukitengeneza mawazo kwa Mungu, meeta entoki naata enyamali tedukuya Enkai.
Mungu anapenda mawazo ikiwa safi.
Kenyor Enkai ndamunot tenaa sidan.
Na ina peetejo ore eton eitu iomonunu aidipa atayiolo nena, aidipa ataasa ina niyieu ntae.
Na ndio maanake akasema kabla mjaomba ashatenda kenye sisi tulikuwa tunahitaji, lakini si kwa wote.
Kake mee te pookin, telelo sidan indamunot.
Kwa hao mafikira hao ni mazuri.
Metaa ore entoki nayieu Enkai, ntobira indamunot.
Kwa ile kitu Mungu anataka, tengeneza mafikira yako.
Ore eniare, uwe na 100% kwa Mungu unayemwendea.
Ya pili, taa ira asipani pii tenkai nigira aserem.
Lakini wacha tuguse hiyo andiko, kitabu cha Waibrania 10 na haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kake tapala matoporo ororei embuku oo Ibrania enkirukoto nimidimayu peekipuo aitiship Enkai.
Interutua taa toi.
Tumeanza.
Metaa ore metii enkirukoto, metii enkirukoto, metii enkirukoto,
Kwa hiyo bila imani, bila imani, bila imani,
nejo nimiindim aitishipa Olaitoriani.
na anasema huwezi mfurahisha Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Nejo kwa maana mtu amwendeaye Mungu,
Kwa nejo ore ilo pookin olo enetii Enkai
nejo lazima aamini kwamba yeye yuko.
naa lazima piiruk nchere kishu Enkai enaa ketii Enkai.
Metaa njoo metaa iyata esipata tedukuya Olaitoriani ajo etii Enkai niloito ayiaya ninye.
Wacha iwe ya kwamba kweli Mungu yupo unayeenda kumwabudu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapoomba, hata ukifunga, ukaacha kula, ukaacha kutazama TV, ukaacha kuangalia simu yako, lakini hakuna imani, you do nothing.
Meisisi Yesu. Amu ore igira aomon ata ienita, nipal itu inya, nipal itu ing'or TV, nipal itu ing'or esimu ino, kake metii enkirukoto, iasita entoki e pesho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Iasita entoki nemeng'asita atii.
Unafanya kitu ambacho hakipo.
Lakini imani ikiwa sawa, unaweza ukakosa kufunga, lakini imani inafanya kazi.
Kake tenaa sidai enkirukoto, indim atala teena, kake ore enkirukoto keesita esiai.
Soma mstari wa kwanza.
Soma orkereri le dukuya.
Ore enkirukoto naa ninye naitaduaya.
Ore entoki nigira aomonu tedukuya Enkai, ore tena omono oo wikii nara uni,
Unachoomba mbele za Mungu hii, kwa hii maombi ya wiki 3,
naa enkirukoto ino naitisip nena tokitin nigira aomonu nemelio.
ni maombi yako yatafanya haya mambo kuwa kweli yasiyoonekana.
Kwa hivyo uwe na uhakika mbele za Mungu.
Metaa taa asipani tedukuya Enkai.
Kitabu cha Petro inasema ya kwamba mnamwamini, mnampenda, hata hamjaimuona, lakini mnafurahi furaha ya ajabu.
Nejo embuku e Petro nchere igirara airuk, inyorrinyoro, naa itu aikata idolidolo, kake ishipapa enchipai enking'asia.
Sasa hiyo ndio Mungu anataka, watu walio na furaha, walio na imani ya juu sana kwa vitu visivyoonekana, na utakipata.
Ina eyieu Enkai, iltung'anak ooshipa, oota enkirukoto eshumata oleng toontokitin nemelio naa ilo atum.
Meeta virusi itum.
Na hakuna ya kwamba hautapata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu.
Kwa hivyo tengeneza imani, tengeneza mawazo.
Metaa intobira enkirukoto, intobira ndamunot inonok.
So kile, kwa nini tunaomba?
Metaa kanyoo peekigira aserem?
Hiyo ndio swali.
Ina duo swali lang sapuk oleng.
Kwa nini tunaomba?
Kanyoo peekigira aomon?
Kwa nini tunafunga?
Kanyoo peekienita?
Kwa nini tunajinyima?
Kanyoo peekimitikito ate?
Tunahitaji nini?
Kanyoo kiyieu?
Ni vyakula hakuna?
Kendaiki nemetii?
Ni kazi ya kufanya hakuna?
Kesiai nikias nemetii?
Ni nini?
Kanyoo?
Kanyoo pee kiyieu nikiomon Enkai?
Kwa nini tunataka kumwomba Mungu?
Kanyoo ees enkomono?
Maombi inafanya nini?
Hiyo ndio nataka niingize ndani yako.
Ina eyieu nepik atua iyie.
Kanyoo ees enkomono eyenata teyie?
Ni nini maombi ya kufunga yafanya ndani yako?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Sijui hii neno ni kubwa.
Meyiolo amu sapuk ele rorei oleng.
Nisomee kitabu cha Matendo 10
Na Sila wakashikwa.
Wakawekwa korokoroni.
Nepiki atua kejia?
Jela. Jela.
Jela. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposhikwa wale wanaume
Ore piibung'i lelo lewa nepiki atua jela, nepiki sikerin metaa metii pasei,
wakawekwa ndani na kukawekwa ulinzi. Kwa hivyo hakuna namna, metii namna peipang' kulo tung'anak.
metii pasei piipang lelo tung'anak.
Maandiko inasema ore ake nabo olong kewarie,
Nejo irkigerot, siku moja isai enkewarie ninyototo
masaa ya usiku, wakaamuka Wakaamka kuomba.
Ninyototo aserem Enkai, neomon Enkai, neomon Enkai.
Wakaomba. Wakaomba. Walipokuwa wakiomba, Mungu akaleta nyimbo za sifa.
Ore egira aomon Enkai, neyau Enkai isinkolioitin lenkisisa, neserem Enkai, egira aisho Enkai enkisisa, eomonito Enkai.
Wakamtukuza Mungu, wakimpa Mungu sifa, wakiomba Mungu. Nining'o sii entoki natii atua irng'anayio lenkomono.
Sikiliza kitu kilichoko ndani ya maombi.
Metaa ore entoki naamonito tena olong',
Kwa hiyo ile kitu ninakuomba siku ya leo, penda maombi, tonyorra enkomono.
tonyorra entoki naji enkomono. Penda maombi sana. Maandiko inasema walipokuwa wakiomba kukawa na giza na tetemeko.
Amu ejo irkigerot, ore egira aomon nelotu enaimin wenking'unung'un.
Ni nini inasababisha vitu kama vile vifanyike?
Kanyoo naisababisha nena baa peesa?
Ni maombi peke yake ya kufunga na kuomba.
Enkomono ake, eanata wenkomono.
Hiyo ndio peke yake inaweza ikaleta mambo kama hayo.
Ina ake naidim ayau mbaa naijo nena.
Nena dung irgarameta.
Hiyo ndo inavunja milango.
Nejo Biblia ore ake piidiridiri enkop,
Biblia ikasema wakati ardhi inapotetemeka,
nejo nelaa irgarameta moote.
Biblia inasema na matetemeko ikaanza kufungua ile milango.
Zile minyororo zika.
Nepuo aing'uaro.
Kwa sababu gani?
Amu kanyoo?
Kwa sababu ya maombi.
Tenkaraki enkomono.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Maandiko inasema yule mlinzi akataka kujiua, lakini kwa sababu ya maombi, sikia kitu ambacho maombi inafanya.
Nejo irkigerot, ore lelo arripok nepuo ayieu aar ate. Kake ore tenkaraki enkomono, toning'o entoki naas enkomono.
Yule mlinzi akasema, kwa sababu ya yale mambo ambayo inafanyika, hakika huyu Mungu ambaye hawa watu wanamwabudu, oh, ni Mungu wa ukweli.
Ore kuldo arripok nejo, ore tenkaraki nena baa naagira aasa, ore ena Ai naseremita kulo tung'anak, Enkai nasipa.
Akawaambia, nitafanya nini?
Nejoki kanyoo aas?
Akawaambia, kile ambacho utafanya, amini tu Kristo, ambaye ndio tulisoma ya kwamba ukitaka kwenda mbele za Mungu huwa na uhakikisho kabisa Mungu yuko unayemwendea.
Nejoki ore entoki niindim ataasa, iruko akeyie Enkai. Anaa ninye duo kitejo nchere, teniyieu nilo dukuya Enkai, lasima piaku asipani nchere ketii Enkai niloito aing'oru.
Paulo akamwambia kwamba amini Kristo, na utakapoamini utaokoka na familia yako.
Nejoki Paulo nchere iruko Yesu, naa teniruk nijeu wenkaji ino pookin.
Akapiga magoti akaachilia ushindi mkuu.
Neng'uiki Enkai engolon, ning'uiki Enkai emirishoi.
Niliweka kwa group jana, na kuna vile nilipanga kwa sababu ya maombi.
Etipika ng'ole ina toki engurup, neeta venye ng'ole enye enetipika tenkaraki enkomono.
Kwa hivyo penda maombi wakati wowote.
Metaa tonyora enkomono pooki kata.
Unapoelewa maombi ya usiku,
Ore ake piilo ayiolou enkomono ekewarie, nejo irkigerot, ore tiatua enkomono ekewarie ketii erishata, etii oltung'ani oji Yakobo, ore kewarie ninepu ormalaika toosai enkewarie niibung.
maandiko inasema kwa maombi ya usiku kuna wakati, kuna jamaa anaitwa Yakobo, usiku akakutana na malaika masaa ya manane, akamshika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Nejoki sitakuachia.
Nejoki maang'uiki.
Yakobo akang'ang'ana na malaika
Nejoki ore Yakobo nepuo aara elde malaika usiku mzima, enkewarie pookin.
enkewarie pookin, usiku wote. Yakobo akamwambia sitakuacha, lakini ilipofika masaa ya asubuhi akamwambia unataka nikufanyie nini?
Nejoki Yakobo maing'ua. Ore ake etaa ekenyu nejoki kanyoo iyieu naitaas?
Akasema mpaka unibariki ndio niache, ndio nikuachilie.
Nejoki mpaka nikimayian peyie alo ang'uiki.
Akamwambia hautaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli.
Nejoki mikintokini aipot aajo Yakobo kake kintokini aajo Israel.
Hiyo ni baraka kubwa sana.
Ormayian sapuk ilo oleng.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Yakobo akamwachilia kwa sababu amebarikiwa.
Neng'uiki Yakobo amu ketamayianaki.
Kwa hivyo maombi ya usiku, kuna vitu vingi ambavyo utang'ang'ania katika maisha yako.
Metaa ore enkomono ekewarie eeta mbaa kumok naleng nikipuo aisho tiatua enkishui ino.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Nisomee kitabu cha Luka.
Embuku e Luka,
Ngoja nikuoneshe kitu hapa.
ore enkomono
Maombi ya kufunga, ndugu zangu, yana matunda.
eenata, lalashera lainei eeta irng'anayio.
Meeta entoki nemiidim atigilunore.
Hakuna kitu ambayo maombi haiwezi pigana nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Na ngoja utaona.
Kake tapala mudol.
Kali sio ntoki naas ena omono.
Hebu ngoja uone kitu ambayo maombi itaenda kufanya.
Ngoja tu tumalize.
Tapala akeyie maidipa.
Utashuhudia mwenyewe.
Ilo iyie aishuhudia openy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Tulipokuwa tukiongea kwa group, nikawa naambia watu, ombea familia yenu.
Ore kigira airo tengroup, neeku ajokito iltung'anak entomonoki irmareita linyi.
Na tukasoma kitabu cha Nehemia
Nikisum embuku e Nehemia
2:5 kama sijakosea.
2:5 enitu alo aikosea.
Nehemia alitubu dhambi ya familia yao yote.
Nelo ninye eshomo apa Nehemia airrindu ing'ok ormarei lenye pookin.
Neomonoki iltung'anak pookin.
Akaombea watu wote.
Akatubu dhambi ya watu wote.
Nirrindu eng'oki oltung'anak pookin.
Kwa hivyo maombi,
Metaa ore enkomono,
unapoomba kwa Mungu,
ore iomonito tedukuya Enkai,
kuna vitu ambavyo Mungu ataachilia.
etii ntokitin naang'uiki Enkai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Ngoja tuone.
Ntoo matodol
Nisomee kitabu cha Danieli, maana si rahisi.
embuku e Daniel tenkaraki ena bae amu melelek.
Maana ingekosekana hiyo
Amu enemutu etalaki ina tiatua Daniel, enaata etuata lelo tung'anak.
kwa Danieli, wale watu wangeuawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mesisi Yesu oleng.
Wale watu wangeuawa.
Enaata etuata lelo tung'anak.
Lakini waligundua ya kwamba kile ambacho itatusaidia ni kwenda kwa maombi mbele za Mungu.
Kake etayioloito ore ina nalo aret iyiok tenikipuo enkomono tedukuya Enkai.
Na kwa kweli walipoenda mbele za Mungu, walipofunga, nisomee hapo mahali ulikuwa umefika.
Ore tesipata, ore peepuo dukuya Enkai, ore pee